Uhali gani msikilizaji, habari za siku ya leo. Matumaini yangu kwamba uko na afya njema. Siku ya leo tunaenda kuangalia utengenezaji wa sabuni ya maji nzito kabisa, multipurpose liquid soap. Na hatua kama unavyoiona, hatua ya kwanza utachukua chumvi yako utaimimina kwenye jaba tupu. Na chumvi nzuri nimekuwa nikisisitiza kwamba ni chumvi ya mawe. Unapotengeneza sabuni ya maji au shampoo au shower gel pamoja na hand wash, chumvi ambayo inafaa kwa matumizi ni chumvi ya mawe. Na ndio hii hapa tumemimina kwenye jaba. Baada ya kumimina chumvi, hatua ambayo inafuata tutamimina silesi au Texapon kama inavyoonekana. Chumvi jina lingine inaitwa sodium chloride, lakini pia silesi jina lingine inaitwa Texapon, lakini pia inafahamika kwa jina la Ungaron. Msikilizaji, vitu vya muhimu sana kufahamu vipimo na namna ambavyo vinawekwa katika wakati gani, yani ile formula nzima ya utengenezaji. Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu. Lakini msikilizaji, awali ya yote tumekuandalia hicho kitabu cha Miliki Kiwanda Chako, kitabu ambacho tumekuandikia zaidi ya bidhaa 20 ambazo kinajitosheleza hicho kitabu. Tumekuandikia kuhusiana na utengenezaji, malighafi pamoja na vipimo. Kukipata hicho kitabu tutext kupitia hizo namba za simu za 0783 500 971. Na kwa hiyo pia ambao unatamani kujifunza zaidi kupitia Mwalimu Almasi chini ya LODNESS Enterprises, karibu pia ututext WhatsApp kupitia hizo namba za 0783 500 971. Yamkini hauna kitu cha kufanya au hata kama una ajira ya kufanya ndio, lakini unaweza kufanya ujasiriamali kama kitu cha ziada kwako na ukapata kipato cha ziada. Kwa hiyo karibu kusubscribe kama unapenda ujasiriamali ili uwe wa kwanza kupata notification kila tunapokuwa tumeachia video mpya. Okay, tunaendelea. Baada ya kukoroga silesi pamoja na chumvi, hatua ambayo itafuata tutaanza kumimina jagi moja la maji, huku tunaendelea na ukorogaji kama kawaida. Tumemimina jagi moja la maji na ukorogaji, msikilizaji, kumbuka kwamba ni ukorogaji kuelekea upande mmoja. Kama umeanza kulia kwenda kushoto, basi iwe mwanzo mpaka mwisho. Kwa msikilizaji, nataka nikwambie kitu kimoja. Unaweza kuona kwamba ujasiriamali ni kitu kigumu sana, lakini sio kweli. Fikiria kwamba mtu ana uwezo wa kuanza kwa mtaji wa chini kabisa ambapo ni shilingi 23,000. Utanunua malighafi zako zote na zitatimia, na hapo utaanza kufanya uzalishaji. Sio lazima uwe na umeme, unaweza kununua mabeseni au jaba, mwiko wa kukorogea au mti kabisa wa kukorogea au hata mpini wa jembe. Kwa hiyo ujasiriamali ni kitu ambacho kinawezekana. Issue ni maamuzi, vile unavyofikiria. Kwa hiyo karibu sana kwenye ujasiriamali, tusiwe na visingizio, tupambane, tufanye ujasiriamali, then tupate vipato, kisha tuweze kumudu vipato vyetu tena endelevu. Kwa msikilizaji, baada ya kukoroga ile silesi pamoja na chumvi au sodium chloride pamoja na Texapon, tutaendelea kama unavyoona, tunachota jagi moja la maji huku tunaendelea na ukorogaji kama kawaida. Ujasiriamali ni kitu ambacho kinawezekana kufanya. Ni issue wewe mwenyewe kuamua sasa ninafanya. Na watu wengi wanashindwa kufanya maamuzi sahihi. Sasa mimi kupitia video hii siku ya leo nakwambia kwamba anza leo. Usubiri kesho. Kuna mtu unakuta kila siku taanza kesho, nitaanza kesho. Sasa hapa tunamimina citric acid kwa ajili ya kutunza sabuni yetu ili kwamba sabuni yetu iweze kuishi muda mrefu bila kuexpire, na hii ndio kitu pekee ambacho kinatupa expire date. Then tunamimina glycerin. Glycerin ni kwa nini? Tunataka mteja anapotumia sabuni yetu baada ya kumaliza kutumia asipauke ile mikono yake. Kwa tunaweka glycerin. Lakini kwa hatua hii pia kama utapenda kuweka rangi katika wakati huu unaweza ukaweka. Unaweza ukaweka pia sodium benzoate, then unaweza ukaweka hata CMC katika hii stage. Lakini formula ziko nyingi, lakini formula ya leo ninaelekeza formula mpya ambayo ni nyingine kabisa. Baada ya kuweka citric acid pamoja na glycerin, tunaendelea na ukorogaji kama kawaida. Kwa rangi unaweza ukaapply katika stage hii au ukasubiri mwishoni kabisa baada ya sabuni yako kupoa. Kwa msikilizaji, changamkia fursa. Unaweza ukafanya ujasiriamali na tumekuwekea namba zetu hapo kwenye dashboard kama zinavyoonekana. Kitabu hicho hapo ni issue ya wewe mwenyewe kufanya maamuzi. Kwa hiyo ukishindwa ujasiriamali ni wewe mwenyewe umeamua kushindwa. Baada ya hapo tutachukua ndoo nyingine pembeni. Leo nimekwambia msikilizaji, tunatengeneza formula mpya. Tunamimina alikatuku pembeni katika hii ndoo nyingine ambayo inaonekana.
Baada ya hapo tunamimina soda ash kwa pamoja. Kwa huku tunaunganisha soda ash pamoja na alikatu kwenye hii ndoo pembeni huko ya kijani. Baada ya hapo tunakoroga. Na kumbuka msikilizaji, kazi kubwa ya alikatu ni kuongeza uzito. Lakini pamoja na vyote msikilizaji, hivi vitu vinaenda kwa ratio au vinaenda kwa vipimo. Ukizidisha ukapunguza, kuna athari kubwa ambazo zinaweza zikatokea katika bidhaa yako. Ndio maana nasisitiza kwamba chukua kitabu au ingia katika madarasa ya Mwalimu Almasi ili uweze kujifunza. Chini ya LODNESS Enterprises, subscribe pia usiache. Baada ya hapo tutachukua sulfonic acid then tutamimina. Tunamimina katika ule mkorogo ambao una soda ash pamoja na alikatu. Mimina vizuri kabisa. Yes. Ukitumia formula hii msikilizaji, sabuni yako haiwezi kuharibika, sabuni yako haiwezi kukatika, sabuni yako lazima iwe nzito kabisa. Na itakuwa na povu na itanukia vizuri ikiwa utatumia perfume zile ambazo ni za matunda. Baada ya kukoroga mkorogo pembeni, unakoroga vizuri na unahakikisha kwamba umechanganyikana vizuri kabisa. Baada ya hapo tuchukue huu mkorogo huu wa pili ambao unaonekana wa soda ash, wa alikatu pamoja na sulfonic acid, kisha utakuja kumimina kwenye jaba kubwa ili la rangi nyekundu. Yes. Kwa hiyo baada ya kuiunganisha, ngoja niunganishe hapo. Yes, nachota hapo. Nachukua mkorogo, nakoroga vizuri, umeshikamana. Hapa sasa niko na uwezo wa kuunganisha. Yes. Na mimina, naunganisha kwenye ule mkorogo mkubwa. Msikilizaji, ukitumia formula hii hakika utanishukuru kwa sababu formula hii ni nzuri. Baada ya hapo sasa msikilizaji, utakoroga kwa dakika angalau 10, then utafunika sabuni yako, utasubiri ishushe povu masaa 4 mpaka 5, utakuja kupaki. Lakini pia msikilizaji wetu, tumekuandalia hicho kitabu cha ujasiriamali ni ajira. Hiki kinazungumzia sabuni za miche, sabuni za magadi, sabuni tiba na sabuni zozote za miche zile.